Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Kolimba, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje, Mheshimiwa Katibu Mkuu Utumishi, Mheshimiwa Jaji, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama walioko hapa, wote kwa pamoja, protokali imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, nafasi hii si rahisi sana kuzungumza. Niseme tu machache. La kwanza ni la shukrani, na shukrani ya kwanza kabisa ni kwa Mwenyezi Mungu aliyekuwezesha kuniona, kunithamini na kunipa majukumu haya ili niweze kukusaidia katika kazi hii ya ubalozi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na ametupa afya, nguvu, uwezo, na sasa tumekutana hapa. Sina namna nyingine isipokuwa kumshukuru sana kwa yote aliyoyafanya. Lakini kushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa imani uliyokuwa nayo kwangu. Bila shaka una vigezo vyako ulivyotazama, umeona kwamba ninastahili katika nafasi hii, na kama nilivyoapa punde, ninaomba niseme kwamba sitakuangusha. Nitazingatia vipengele vyote vya kiapo na nitazingatia zaidi maslahi mapana ya taifa langu, kwa sababu ninatambua kuwa hakuna heshima kubwa taifa linaweza kukupatia kama kutumikia taifa. Nakushukuru sana kwa heshima ulionipa niweze kutumikia taifa langu katika nafasi hii. Mheshimiwa Rais, natambua kwamba maendeleo ni safari, na safari yoyote ukiamua kwenda Mbeya unakwenda hatua kwa hatua. Huwezi kuamua naenda Mbeya ukaruka dakika ile ile au sekunde ile ile ukafika Mbeya. Unapiga hatua moja, unapiga hatua ya pili, unakwenda kituo cha kwanza, kituo cha pili, kituo cha tatu. Kwa nini natoa mfano huu? Mheshimiwa Rais, tangu nikiwa bunge, wewe ukiwa bungeni, tumepigia kelele sana ubalozi wa kiuchumi, na wewe baada ya kuanza sasa kwa mwaka wa pili umeanzisha mchakato wa spidi kali, kama ambavyo unajenga SGR ya spidi kali, umeanzisha mchakato mkali katika kila eneo ili kukamilisha au kufikisha mahali safari hii ya kuikuza Tanzania kiuchumi. Diplomasia katika ulimwengu wa leo, pamoja na kazi za kawaida zile nne zilizozoeleka, lakini katika ulimwengu wa sasa diplomasia kubwa ni diplomasia ya kiuchumi. Ninakushukuru kwamba umenipeleka mahali ambapo naweza kutoa mchango wangu, nifanye kazi kwa moyo wangu wote, kwa uwezo wangu wote, kwa akili yangu yote, kwa nafsi zangu zote, na Mwenyezi Mungu akinisaidia niweze kutoa mchango wangu katika safari hii ya kujenga uchumi wa Tanzania, hasa Tanzania ya viwanda, Tanzania inayolenga kuingia kwenye uchumi wa kati, na yako mengi ambayo tunaweza kufanya. Mheshimiwa Rais, kwa kawaida mimi huwa sipendi kutoa ahadi, lakini ahadi yangu kubwa ni kwamba nitatumia nguvu zangu zote kufanya yale yote ninayoweza kuyafanya kwa ajili ya taifa langu, Mwenyezi Mungu akinisaidia, na naomba tukishirikiana na timu ya wote tulio nao, kuanzia mawaziri, katibu mkuu na wote ambao tunafanya kazi pamoja, na mimi nawaahidi ushirikiano wangu. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo sina mengi, narudia tena, asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuniona, Asante kwa kuniamini na kunipa majukumu haya. Naamini sitakuangusha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.